Ya Shamsia, ya Shamsia, salamu alaikum.
Waalaikum salam. Hitaji nini kijana?
Natumaini unashangaa sana kwa kuwa ndo mara ya kwanza kuniona, na hakika Shamsia, wewe ni mwanamke mzuri sana, mwenye sifa nzuri hapa mtaani, kila mtu anakufahamu Shamsia. Kikweli unajua Shamsia, nimehangaika sana kusema nikupate, hasa nipate na fursa hii kubwa kama hii ya siku hii ya leo Shamsia. Kikweli Shamsia, mimi naitwa Shamsu. Kikweli nimetokea sana kukupenda Shamsia. Shamsia, kikweli nakupenda sana Shamsia.
Lakini mimi nina haraka.
Sawa kweli natambua una haraka, lakini tafadhali Shamsia, Shamsia, Shamsia.
Subhanallah.
Unajua katika dini imetuelekeza ya kuwa kuna vitu vitatu ambavyo havitakiwi kucheleweshwa, hasa mtu anayepotaka kuingia katika dini ya Uislamu. Mtu anapokufa huyo anastahiliwa kumpelekwa haraka mbanda ili akazikwe. Pia na tunaambiwa ya kuwa mtu anapotaka kuoa au kuolewa tusicheleweshi jambo la kheri hata kidogo. Shamsia, kama jinsi unavyoniona mimi naitwa Shamsu, nimesoma dini, nimeenda Saudi Arabia, nimeenda Masri, pote nimesoma Shamsia, na mimi ni hafidhul Qur'an kama wewe jinsi ulivyo Shamsia, ni mtu mwenye dini kama wewe Shamsia. Kikweli nakuomba please Shamsia, nakupenda sana sana.
Subhanallah. Asante kwa kunipenda kaka, ila mimi nina haraka, nakuomba niondoke.
Sawa kweli natambua una haraka Shamsia, ila basi nipatie basi hata mwanga kidogo, nipatie basi hata mwanga kidogo Shamsia, please.
Nakuomba, sina la kukujibu, ila nakuomba unipe muda niende nikafanye istikhara, nimuulize Mwenyezi Mungu. Nikifanyikiwa nitakwambia na nikijibiwa nitakwambia.
Sawa Shamsia, haina shida, mimi nakupatia wewe muda, kafikirie, ufanye ibada, umuombe Allah ili akuoneshe jibu.
Inshallah. Naomba ruhusa,
Ila kikweli mimi kama ni ibada nimeshaifanya na Allah kanionyesha kuwa wewe ni kheri kwangu mimi. Tafadhali sana Shamsia.
naomba ruhusa, nachelewa.
Sawa, haina shida Shamsia, ila tambua nakupenda sana Shamsia.
Usichoke kumuomba Allah.
Umesema kuna mambo unataka kuniambia. Ni yapi hayo?
Mama, leo ustazi ameniitisha, kuna kitu alikuwa anataka kuniambia. Alikuwa anataka kunieleza kuhusu kijana mmoja anaitwa Shamsu. Huyo Shamsu na jana alinishindikiza akanifikisha pale kwa mlango.
Mwanaume akakushindikiza?
Nilijaribu kumjiepusha naye, lakini alibaki ananifuatilia, ananiambia maneno mazuri. Lakini nimesikia ana tauhidi, alikuwa anasema maneno ya tauhidi. Nilisikia kwa vizuri kweli, ila nilijilinda naye tu, akanifuatilia.
Sasa ustazi alikwambia nini?
Aliniambia kuwa huyo Shamsu ananipenda na anataka kunioa, anataka kufika kwetu.
Ndio maana nimeona jana umepitisha dakika 2 na sio kawaida yako. Nimeangalia kwenye saa nikaona dakika 2 zimezidi. Kumbe ulikuwa unaongea na ustazi. Sikiliza nikwambie Shamsia, sio kila mwenye kuongea maneno mazuri kwamba huyo anafaa. Anaweza kuwa na tauhidi, anaweza kuwa mtu anajua Qur'ani, anaweza kuwa mtu ana dini. Lakini swali linakuja, je, hivyo vitu anavyovijua viko kwenye nafsi ama ni vya kwenye ulimi? Unaona? Kwa hiyo mashallah tabarakallah, huenda ana tauhidi kama unavyosema, lakini mimi cha muhimu ni kuswali.
Unajua unaposali ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu unakuwa waliullah, rafiki wa Allah. Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuwa anakushauri mambo haya na yale. Unakuwa unajisikia huyu hakufai, huyu anakufaa. Ikiwa kijana na khairi na wewe, na kama imefikia ustadhi na jinsi tunavyomheshimu kakwambia, basi Mwenyezi Mungu atamfikisha, na ikiwa na shari Mwenyezi Mungu atuepushe naye. Sawa. Lakini sasa au mambo kwa anatembea na mwanaume eti anakufuatilia, hiyo nishakukataza, kwa sababu hauwezi kujua mtu mwema ni yupi na muovu ni yupi. Usisahau yaliyokutokea kabla. Umesikia? Kwa hiyo uwe makini sana, na kila ukitoka usisahau jamani, dua ya ulinzi. Usisahau hata dakika moja. Sawa? Inna waliya Allahu alladhi,
Nazala alkitabu wa huwa yatawalla salihin.
mashallah. Kila ukitoka ukiwa hata na hofu ya kitu, ukiona kama kitu kinataka kusibu, unasoma hiyo aya. Mwenyezi Mungu analeta ulinzi, Mwenyezi Mungu analeta malaika wake wa kheri wanakulinda. Kwa hiyo kuhusu Shamsu, mimi nafikiri ni kufanya ibada. Utakapofanya ibada Mwenyezi Mungu atakupa majibu inshallah.
Inshallah.
Yeah. Aya.
Usichoke kumuomba Allah.
Unasikia sasa bro? Alafu baada ya pale sasa mtoto ameshakwenda. Imemaliza game.
Kabisa. Vijana wangu.
Eh?
Unajua kwanza niambieni kitu. Si ndio? Kwanza yule binti, yaani kama vile nipo naona anaanza kuelekea kwenye mtego. Sasa nyinyi mnanishangaza sasa. Nyinyi kwanza yule binti kwanza kawa shida shida tu, aje tu. Aje tu. Kwa nini nakuwa unaona ni mwepesi sana yule?
Acha bro. Ule usipoteze hata muda wako.
Ya. Kwanza
Lakini kuna kingine. Wewe kama umeshindwa, acha yeye ajaribu kwa sababu ana hela.
Unashindwa. Acha kuibia siri. Unajua kule kuona. Nimeenda kwa babangu anafanyia.
Kutoka kitu fulani hivi.
Lakini kila nikirudi hivi ananichukia zaidi wala. Sijui anitumie kama ni dua gani kama iko vitu.
Huyo baba yako sijui babu yako huyo, kwanza hizo dawa zake labda ni fake, si ndio?
Sikia.
Kwanza unaonaje? Niko navaa kanzu, angalia.
Ndio tunashangaa.
Nasikia sasa. Yaani kila akitaka kufanya kazi zake anaona giza, yaani hamuoni mwenye yuko natafuta. Alafu nikirudi hivi mjini nasikia ananichukia zaidi, hataki kuniona hata.
Basi
Huyo babu yako ana ajui kabisa,
ajui kabisa.
Babu yangu
ajui. Maana kuna wataalamu wanajua vitu, wanajua vitu.
Kigoma nzima ule ukimletea urofa kugeuza chura uko anasema nini?
Wewe sikiliza kwanza, mimi mwenyewe kwanza mtaalamu, mimi mwenyewe mtaalamu.
Na wewe
Hebu nitizame kwanza vizuri, unanionaje?
Unakuona? Nimeshakushauri usipoteze muda wako.
Ndio nimeshaanza, unaona kwanza, ndio nimeshaanza.
kuvaa kanzu.
Pana mwingine mtoto wa Buyenzi ni
Unajua kwanza utaalamu wangu utaanza kuutumia kwenye nini? Unajua ni kwenye nini? Kwenye nini? Katika silaha yangu ya mwanzo huko nimeachaga vitabu.
Unajua wewe.
Unaijua hiyo silaha wewe?
Ndio sasa
Unaijua?
Tuibie siri sasa.
tueleze hiyo sasa.
Hapo safi. Silaha mimi naenda kurudisha sasa. Silaha ambayo mwanzo nilikuwa naitumia. Kwanza nataka niwe mtu mwenye dini hasa. Nisome dini. Nimeacha vitabu huko lakini sasa nataka nianze sasa. Wala nitizame, unaonaje? Yesi ni hajati.
Na mimi simshawahi kupeleka makanzu kwa.
Ngoja kwanza, yesi ni hajati. Mimi ni haji. Alhaj Shamsu. Naenda kumkamata Shamsia. Wewe tulieni tu, mtaona vitu vyangu sitavipeleka taratibu. Wala kabisa na haraka, alafu shughuli yote tutaifanyia hapa hapa kwangu.
Kwa sababu una hela au?
Si kwa sababu nina hela. Unajua kwanza ni mtaalamu, ujuzi unazidiana. Ushanifuata. Ule babu yake ana ujuzi wa kufahamu mambo sijui ya kishirikina shirikina.
Acha sasa usimtaje, usije ukalala kichwa kinavimba.
Atanifanya nini huyo? Atanifanya nini?
Anakuona huko.
Wewe, mimi mwenyewe jembe.
Anakuona?
Anamuona.
Ngoja kwanza, mimi mwenyewe jembe ataniweza wapi sasa? Ache. Kwanza mimi ndio Shamsu. Ushanifuata. Nimekuwa kwanza Dubai miaka hiyo 4.
Si kawaida tu hii. Hii si kawaida.
Nimetoka na Wakorea, Wahindi, Waarabu, wale wa Masi wote.
Na mimi simshawahi.
Wajua Wamasi kwanza wauni wao gisu wao wauni sana. Wote wale mimi nimetoka nao. Atakuwa huyo Shamsu, hiyo Shamsia. Mimi ndo Shamsu. Mimi ndo Shamsu mwenyewe.
Yaani
Ule story nyingine, ule story nyingine.
Nakuonyesha.
Usipoteze hata muda wako pale.
Na mimi simsha kusafiri Holandi. Na zawadi ya dhahabu nimemletea, lakini niko wapi leo?
Amna, kawaida tu sana. Hiyo ni kitu ya kawaida. Kama nyinyi mmeshinda, unatumia tuma zawadi eti sijui umetoka Ulaya.
Dhahabu.
Amna, sababu kitu cha kawaida.
Pesa zangu nazijutia.
Kitu cha kawaida sana hicho.
Kosa nimeongea mamangu kikweli.
Bwana Salumu, tulia. Tulia.
Lakini ni kweli Salumu.
Mimi ndo Shams.
Sometimes tumuelewe. Ana pesa, elimu imejaa, sawa.
Ndio. Kabisa. Naam.
Nyumba nzuri hapa. Lakini mimi naona makanzu tu hapa elimu hatuna ndugu yangu. Hata wakisema tusome alhamdu hapa, itakuwa ni zile za yala yala hapa.
Ndio maana nikwambia mendeni darasani mkasome. Ushaipata. Hiyo nataka kupambana na watu wenye viti mtawaweza kweli?
Sasa wewe si rafiki yetu, unaweza ukatufunza.
Ah, msijali. Mtanifuata. Mcha Mungu kwanza. Unamfuata kwa ucha Mungu. Ushaipata. Akiwa kwenye baa unaenda kwenye baa. Si ndio? Waki mnaenda sambamba sambamba. Lakini unavyoenda naye sambamba sambamba ndio unaenda unamkokota. Unamkokota.
Na kisi ameanza vaa kanzu.
Unamkokota. Ah, tulieni, mimi nitawakubalisheni.
Atakuta
Acha tuone.
Wewe tulieni.
Lakini nishakwambia.
Mimi ndo Shams.
sawa, acha tuangalie maneno yako.
Acha na wasipia nawakaribisheni sana kwangu, mtakuwa mnakuja na wafundisheni Qur'ani.
Na
Maana hivi hata niingie katika vitabu. Mpekue pekue.
unarudia kwa katika vitabu kwa sababu ya maana yako.
Yeah. Ndio. Na sina wasi.
Kwa sababu ya vitu vyako, sio kwa sababu yetu sisi.
Ah, sawa. Sawa, lakini unajua mimi nataka kwanza niwakubalisheni nyinyi vijana.
Usije umenuna tupenye tu.
Ah, mimi tena.
Nimeshakushauri mapema.
Bwana Sudi umenisahau.
Kwani najua, lakini sasa usije unanuna penye tuko kwa sababu tunakucheka.
Sawa. Wazee, wewe mtanifuata tu baadaye kwanza nifunze.
Kwanza akishindwa tupatie hata pesa.
Nini?
Maana tukapatia ushauri hizo pesa utapoteza bure.
Tupatie kwanza elimu.
Nishawatolea kwanza sadaka kwa wafundisheni. Namshukuru jamani.
Sio kutufunza sisi. Yaani hapo kama umeenda kupekua vitabu ni kwa sababu ya maana yako, sio kwetu sisi. Ukusha kuona anavaa kanzu.
Wewe tulieni. Tawapigeni tu si mambo yakiwa sawa, shida wazi.
Chambo kitakuliwa na samaki. Utakuwa hapo.
Ah. Alafu bwana sijawakilimu soda.
Hakuna mtu mshiriki. Sio tunyima.
Ah, sawa. Takukumbusha mimi ndo Shams. Subiri tu ataona.
Usichoke kumuomba